Sports Club ambaye alicheza Tabora, maneno yalikuwa mengi zaidi, kweli atatoboa kwenye kikosi cha Tabora? Ni kweli, na msemaji wao akawa anabishana maneno mbalimbali, kilichokuja kutokea wameweza kuibuka na bao 3-0. Unafikiri kocha Fadlu Davids aliwawini wapi zaidi Tabora kuwafanya mpaka wakaogopa kucheza eneo la defense wakati wao kwa nyumbani?
Actually it's good na good performance ya kocha Fadlu David kutokana na ni kocha ambaye anajua kusoma timu pinzani, alafu si kocha wa maneno sana. Ni kocha ambaye ana uwezo wa kuichangua safu ya mpinzani wake kwa kuisoma kwa mara moja zaidi na kubadilisha mfumo wake wa uchezaji na kumletea positive result. Nikisema hivyo, ukiangalia mechi ya kwanza Simba Sports Club alianza na kuchezea mpira na kutafuta mianya ya wapi Tabora anafanya makosa. Tabora aliingia na mid block, nikimaanisha kwamba alikaba hizi zoni ya pembeni na akakaba katikati, ili mradi Simba siweze kufanya penetration pass. Lakini kwa uwezo wa Simba na ujanja wa Simba waliweza kutumia winga yao Kibisawala Elie Mpanzu ambaye alikuwa na uwezo wa kutana na kukota watu wawili. Maana yake ikitokea ukipunguza watu wawili, ile safu ya mid block umeivunja, unawapa nini, unawapa mwanya ya wachezaji wengine kukimbia wakiwa nini, free translation. Na ukiangalia huku kwa kulia kuna Kibu Dennis Prosper ambaye ana uwezo wa kuingia ndani na kuforce mashambulizi. Na ukiangalia Baba Esther, Shomari Kapombe na Shabalala alikuwa ni wings flanks ambazo zinaweza kutembea mpaka juu na kuweza kusababisha kuongeza mashambulizi. Maana yake akifanya hivyo anawapa wandaa wa Elie Mpanzu kuingia ndani, Kibu Dennis na Christian Leonel Ateba wanaongezeka, wanakuwa ni watu watatu, kunakuwa na mastreka watatu. Huku chini yao kukuwa na Jean Charles Ahoua ambaye ikiwa nini ni free player. Nikisema free player anamaanisha kwamba eneo lolote wewe unamkuta. Maana yake anaweza kuchukua mipira chini na kupiga pasi zake ambazo zile za kushtukiza. That's why ukaona Elie Mpanzu alipigiwa pasi kutoka kati akagusa faster. Christian Leonel Ateba Mbida akatani kwa ule ujuzi wake akaweza kushoot, ambapo pale katikati kulikuwa na block si chini ya wachezaji watatu, lakini aliweza kuwini na kupiga na kupata goli la kwanza. Na ukiangalia pia tena alienda tena akasaba nini, huyu Kibu Dennis aliingia ndani akaenda akapokonya mpira akapiga pasi ya ndani, ambapo ile pasi ya ndani ilimkuta Elie Mpanzu Kibisawala, akaenda akatani ndani ya boksi ili kuweza kukevu ule mpira, wakamfanyia makosa ikasababisha penalty. Kwa hiyo hiyo ndio kocha Fadlu David alionyesha kwamba uwezo wake yeye ni mkubwa sana wa kusoma timu pinzani na kuichangua ile safu yake ya mabeki kutokana na ile pressing anavyoifanya pale juu.
Wanasema mechi ya Simba jana imeamuliwa na wachezaji wawili tu, Mpanzu pamoja na Ateba, kwa namna kocha ambavyo walivyowafundisha. Na ukiangalia au alikuwa hana kazi ya kufanya jana, lakini Mpanzu yeye ndo alosababisha yote, lakini mmaliziaji alikuwa ni Ateba. Amefanya kazi kwa nafasi kubwa. Unadhani kocha ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji muda wote katika kuandaa timu yake?
Wasichokijua watu ni kwamba yani Ahoua jana wajua watu walimaki kwamba Ahoua huyu ndo final assist. Ni mtu wa mwisho ambaye anaweza kutengeneza madhara kwa Simba. Lakini mindset ya kocha Fadlu David aliingia na maelekezo mengine. Ndio maana nikakwambia ukiangalia asilimia goli zote mbili zimesababishwa na nani? Elie Mpanzu Kibisawala na Christian Leonel Ateba mwenyewe akisababisha assist ya tatu Shomari Kapombe kufunga. Maana yake watu walimaki Jean Charles Ahoua kwamba ataweza kuja mbele kusababisha assist. Lakini Jean Charles Ahoua alikuwa anachezea sana chini. Muda mwingi ukiangalia alikuwa anakuja sana chini, lakini anapiga pasi zile za counter attack ambazo za kushtukiza zinamfika mlengwa na watu wanafanyaje? Wanakuja na wanashambulia kwa kushtukiza. Ukiangalia Fabrice Luamba Ngoma jana hakuwa na kazi kubwa kutokana na the Terminator Yusuf Kagoma alikuwa anamrahisishia kazi. Yule Munganga alikuwa anapata shida sana kwa sababu kutokana anakutana na watu watatu pale kati dimba la chini, ambapo Jean Charles Ahoua, Fabrice Ngoma na nani huyu Yusuf Kagoma walikuwa wamemwekea triangle, ambayo triangle hiyo inamsababisha yule kumchanganya, kumpigia pasi za fasta fasta tutu football na kutani kuweza kupunguza idadi ya mabeki kule. Maana yake anakuwa yeye akishapanda kule kuna idadi inapungua, ndio inasababisha. Ndio maana unakuta Ateba aliupokea ule mpira kutokana na Munganga alikuwa ameshapotezwa kule, ameshavutwa mbele, akaweza kutani, akaja yule beki White unaitwa Kevin anakuwa na Andre Bikoko akaweza kutani na kupiga ule mpira ule. Kwa hiyo ni ufundi na ni maelekezo ambayo kocha Fadlu aliweza kuwapa wachezaji wake, na very very good performance jana Simba katika mechi zote za hata duru ya kwanza na hii duru ya pili. Hakuna mechi ambayo Simba Sports Club walicheza vizuri kama mechi na Tabora ambayo wamecheza kule ugenini. Hii mechi ya jana waliweza kucheza vizuri sana kutokana waliposesi, ambapo kama wako KMC umeona, au kama wako Lunyas pale kwa Mkapa, maana yake waliweza kupiga pasi, waliweza kutuliza mashambulizi, waliweza kuwashambulia wapinzani wao na waliweza ku create bao tatu safi ambazo hazina makando kando. Hiyo ndo Simba ya kocha Fadlu Davids.
Wanasema pengine Tabora hawakuheshimu Simba ndio maana walistahili kitu kama hicho. Au kuwaheshimu inakuwa ukiwaheshimu mpinzani wako lazima udefense sana kuliko kumshambulia.
Unajua mpira una matokeo mawili, unaweza ukamheshimu mpinzani akakutafuna na uwezo usimheshimu akakutafuna kama kawaida. Maana yake Simba nani Tabora aliingia na spirit yake. Aliingia kwamba Simba ni mkabe kwanza, alafu nimpe mashambulizi ya kushtukiza ambao walimweka Efraim Chikola mbele, ambaye Chikola hakuweza kutamba kutokana na Mohamed Hussein alikuwa yuko naye man to man. Ndio maana hata jana ukiangalia asilimia 30 ya Mohamed Hussein alienda kupiga cross kuliko asilimia 70 alikuwa amebaki nini nyuma kumdhibiti Efraim Chikola, kwa sababu ni mtu mwenye kasi na alikuwa akiponyoka kula na kutana na brother yake Hamza. Kwa hiyo ile mbinu yao ilishindwa kufanya kazi kutokana na Simba waliwini wakabana ile mianya yote, na alikuwa na press juu, na wanapopata mpira wanauchezea na wanatengeneza nafasi. Ndio maana ukakuta kule kumheshimu kwake Simba na kufanya makosa yake ya bahati mbaya ndio kulipelekea kuadhibiwa, kwa sababu ukiangalia kosa la kwanza, goli la kwanza alifanya makosa, ukapigwa pasi Ateba akafunga. Goli la pili walifanya makosa kutengeneza faulu. Goli la tatu walimkokota Ateba akatoa vipasi, watu wakafunga. Kwa hiyo yote ya makosa waliyofanya Tabora, Simba hakutaka kufanya ile mama wakatumia. Na hata jana ukiangalia ule mpira kungekuwepo na zaidi hata goli ngapi? Goli tatu, kungekuwa hata na 4 na 5 kutokana na pasi aliyoipata Chasambi, na pia kuna nafasi alipata tena nani huyu Ateba ile alipiga Mohamed Hussein, maana yake ingekuwa hata goli 5. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids mbinu zake zilikuwa kubwa, na ukimwangalia unaweza kusema kama timu ya Simba haiko na muunganiko, lakini ina muunganiko mkubwa. Jana kitu kingine kilichonifurahisha, substitutions zilizofanyika ya Budo Boxer Joshua Mutale na Debora Fernandes Mavambo. Alinifurahisha sana kutokana na Mavambo alienda akatuliza lile dimba, alafu alimrahisishia kazi Bwana Yusuf Kagoma. Alikuwa anapiga turning pass huku anatembea. Yaani unamkuta muda wote yule Mavambo anatembea, na kijana Ladack Chasambi ilikuwa unamuona kabisa spirit yake. Ndio maana ukaambia ukisajili vijana raha yake inakuwa vile. Chasambi anakuja unamuona anapokonywa mpira, lakini anakaba kwa na force kwa nguvu ili kuharibu ule mipango. Anapotibua kule unakuta mtu anamsababisha mtu apige counter attack hali ya kuwa hataki, kwa sababu anampress, hampi nafasi. Na the same huko huko au unamuona alichangamka baada ya kuingia Mavambo. Kulikuwa kuna muda amepunguziwa ile majukumu ya kuja chini, Mavambo ndio alikuwa anakamata dimba kwenda kuchukua mipira chini na kuja kuisambaza juu, na unamkuja kumkuta nani huyu Budo Box anapokea mipira kati na anapiga penetration pass. Kuna muda alipiga total football, alishindwa kufungwa yule Dese Mukwala, na alipewa nafasi nzuri tu, tena alikuwa sio goli 5 hata 6. Kwa hiyo ile ilinipa kwamba kocha Fadlu Davids ana kikosi cha kwanza cha kusema kwamba huyu asipokuwepo huyu ni tegemezi, labda huyu asipokuwepo mechi haichezeki. Yoyote aliyokuwepo anapata muda anacheza, na hakuna superstar katika timu yake.
Katika rotation ambayo anafanya kocha Fadlu Davids inatosha kwamba kusema sasa hivi Simba wanaweza wakawa mabingwa na kumpokonya mtani wake ubingwa.
Ya hiyo ndo sifa ya timu bingwa. Timu bingwa anapofanyia rotation na anapoingia mtu, kiwango kilichotoka alichotoka mtu anachoingia mtu ni mara mbili yake au kinashabiana au kikumzidi. Kwa hiyo ukiangalia hata Simba pale jana alitoka Fabrice Ngoma akatoka na nani yule Kibu Dennis, lakini ukiangalia wale waliokuwepo performance yao ilikuwa ni vile vile kama wale waliotoka. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ile ile na pia wakasababisha kupata goli la tatu. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu bingwa huwa inakuwaga hivyo, inakuwa na option nyingi na inakuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kumpa opportunity ya kocha endapo mipango yake ikifeli, anaingiza watu wengine, option nyingine ambapo kwenda kusawazisha ile mipango hapo ambayo aliyoifanya katika kiwanja cha mazoezi.
Wanasema katika tuzo ambayo aliopewa ya mchezaji bora wa mechi alifaa apewe Mpanzu kwa sababu yeye ndo amefanya kazi kubwa zaidi. Hebu tuambie katika tuzo watu wanachokiangalia sana sana. Yule alikuwa kazi yake kufanikisha, kafanikisha kutengeneza, huyu mwingine amefunga goli, watu wanaongoza. Unafikiri wameangalia nini sana kwenye ile tuzo? Watu wamedoubt, bora angekuwa Mpanzu sio Ateba.
Tuzo mimi sina mashaka nayo, waliompa Christian Leonel Ateba alifaa kwa sababu sio kitu kirahisi mchezaji kupiga penalty kufunga, kwa sababu penalty ni baina ya kipa na wewe mchezaji, na ukinapofanya makosa maana yake unaigharimu timu. Umeona? Mpishi Mpanzu alifanya majukumu yake, alicheza vizuri. Tuzo zingekuwa mbili, watu wangepata zote mbili, ungemwona huyu kapewa huyu na huyu, lakini tuzo ni moja. Maana yake yule aliyepata magoli naye pia ameisaidia timu kupata nini? Alama tatu muhimu ambazo unaweza ukatoa assist, lakini yule ulimpa assist akakosa. Maana yake wewe kwako haitwi assist. Ili iitwe assist, maana yake ulimpa assist ameitendea haki, na Ateba assist alizopewa ametendea haki, that's why ukaona na yeye mwenyewe pia baada ya kufunga goli mbili, maana yake yeye mwenyewe ametoa assist akafunga Shomari Kapombe. Maana yake ukiangalia Kireti amesababisha, yeye amehusika katika magoli mangapi? Magoli matatu ya Simba jana kushinda. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ile tuzo ilikuwa ni haki kupata Christian Leonel Ateba Mbida.
Vida, sasa kuelekea katika michezo ambayo inayofuata tutakuja kujadili hapa hapa na Lauzinho, tusimchoshe, tumwache akaendelea na majukumu yake mengine. Usisahau kusubscribe, lakini anapatikana kwa Instagram, kwa Facebook Lauzinho Jao. Utakuwa umetisha zaidi ukienda kumfollow pale na ukitoa comment kwa vile vitu ambavyo anavyoviongea. Huyo anafahamika kama Lauzinho au kaka wa Faisali.